Mimi kama diwani wa kata nimeshaona chama kilichopita walikuwa wanaingiliana kwenye shughuli na kazi walioipewa na wananchi ama wanachama ama wakulima sio walioifanya, walikwenda kutafuta mapato yao kwa niaba ya maslahi yao. Mimi niombe tu kwa niaba ya wanachama wenzangu au viongozi wenzangu, hii semina tuliopewa ni muhimu sana kwetu, na tunachoshauri tuhakikishe tunakwenda kuitendea haki, kwa sababu mtu atakaye kiuka, ndio maana hapa tunauliza maswali, tunapata elimu, lakini pia tumeelimishwa na kila mtu anajua majukumu yake. Hatutarajii mwanachama yoyote ambaye yuko hapa akafanye makusudi, itakuwa tayari amekiuka utaratibu.
Sasa kamati kushirikiana na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Unajua Tume ya Taifa ya Umwagiliaji sasa hivi tuna wataalamu wetu mpaka hapa. Mpo naye scheme manager, si amewaambia, mmeshamuona sio? Kwa hiyo mtafanyaje kazi pamoja na huyu, mnashirikianaje? Hii mipango yenu na kila vikao mnavyofanya, vikao vyote mnavyofanya anapaswa kuwepo ili kujua mambo yanayoendelea. Hata waingilia, hatafanya maamuzi yeye kwa kuamua, unaona? Lakini anakuwepo akiwashauri. Kwa hiyo hata hiyo kamati ya miundombinu ambayo inafanya hiyo kazi, wakati wanapanga ile miundombinu, si na yeye anakuwepo? Kwa hiyo atakuwa anawaambia hapa ndio, hapa fanya hivi, hapa isiwe hivi. Mkitaka kufanya kile pale, kile kimezidi uwezo wenu, kwa sababu tuna mwongozo kabisa. Kuna mwongozo ambao wakulima wanapaswa kuutumia wanapofanya hizi kazi zao za kutunza miundombinu. Kwa hiyo watawaambia kwa level hii hapa nyinyi msifanye, hapa tuwaandikie watu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ili waje wafanye tathmini zaidi, ili msije mkafanya huo kama vile ni njia yenu ya kufanya sijui matunzo madogo madogo halafu mkaharibu. Ndio lengo letu hilo. Kwa hiyo mtashirikianaje? Mtakuwa mnafanya naye kazi bega kwa bega, yeye atakuwa na nyinyi kwenye vikao vyenu akiendelea kuwashauri kile mnachokipanga, mnapanga akiwepo, akiona, na yeye atawashauri. Hata bajeti zenu za kuandaa atahakikisha anawasaidia kuweka bajeti ambazo zitakuwa zinaendana na kazi ambazo mnatakiwa kuzifanya. Ndio sababu tunasema aingie kwenye kamati zote, hiyo ni zile za kilimo na mazingira, uendeshaji na matunzo, hiyo ya kwenu ya miundombinu, zote yawepo ili aendelee kuwasaidia kutoa ushauri. Yeye ni mkono wetu sisi wa kitaalamu wa kuwasaidia.
Kutokana na jiografia ya maeneo yetu kama tulivyokuwa tumeelekeza pale katika ramani, mfereji mkuu kwetu sisi ni mfereji wa Makalavati. Uwezekano wa kusupply maji bonde zima inategemea sana sana mifereji ya upili na ya utatu ili kufikia mashamba. Inawezekana kwa jinsi mimi jiografia ya Kihurio ninavyoifahamu, tukarekebishiwa mfereji wa Makalavati kwa kiwango kikubwa, kwa ubora wa hali ya juu, lakini bado tusifikie tatizo kwa sababu ya mifereji ya upili na utatu, kutokana na kwamba mfereji huu wa Makalavati unaweza ukawa vizuri, lakini maji yasifike katika sehemu kubwa ya mashamba, kwa sababu hata sasa hivi mfereji ule wa Makalavati una supply maji katika maeneo machache, na wakulima wenzangu pia ni mashahidi, kuna wakati mifereji mingine yote ilikuwa na changamoto, mto ulichimbwa ukaenda chini sana, alafu mifereji ikawa iko juu. Kwa hiyo mfereji tulikuwa tunautumia ulikuwa ni huu wa Makalavati, na hapo ndio tulipokuja kutambua kwamba huu mfereji wa Makalavati kama utarekebishwa kwa kiwango hicho ambacho tunakifikiria katika ubora huo, bado kutakuwa na changamoto katika hii mifereji ya upili na utatu. Iweze pia kurekebishwa kwa kiwango ambacho tutategemea kweli mfereji wa Makalavati, lakini basi maji yafike katika sehemu husika.
Kwenye skimu yetu, barabara yetu ni mbovu, ina usafirishaji mbovu wa mazao. Kwa hiyo tunapolima kutoa mazao yetu shambani kuyaleta barabarani tunatumia gharama kubwa. Kwa hiyo tungeomba serikali itufikirie, ituwezeshe ili na sisi tuweze kupanda kiuchumi.